Mimi nikiwa wakili mdogo nilienda kutetea marafiki vijana walikuwa wamefanya makosa in a criminal court, na nikapata magistrate alikuwa Martha Karua. Nadhani alinionea huruma akaachilia my client. Now we have come a long way. We mean business. And if we are going to have to fight corruption, as my brother Raila said, and everybody knows kwamba with Martha Karua mambo ya ufisadi kwisha. Nataka niwaulize watu wa Kisii, kuna wengine wanatafuta viti humuhumu kupitia hiyo kitu inaitwa Kenya Kwisha. Unajua aliita mapasta waje waombee wao, si ndio? Mama akasema tunaombea Kenya Kwisha. Alipata shida kwa sababu alikuwa anaongea sauti ya Roho Mtakatifu. Wakenya wanajua wash wash, sema wash wash. Ukitaka kujua all the rogues in this country utawapata huko wote. Kuna wengine mimi nilitoa jela, na mimi nataka niwaambie watoe huko haraka, sitataja majina yao, wanajijua. Niliwatoa jela nchi jirani. Nchi nyingi Afrika zinazorota kwa sababu viongozi wanakatalia mamlakani. Mimi naomba ndugu, I'm looking for sacrificial champions. Champions ambao wanaweza kusema kama Kalonzo alisema mara ya tatu, I want my brother Raila and my sister Martha to make the next government. Na mimi nikajiondoa kwa roho safi na nikasema I will support them for the third time. Amini niamini, wengine kama Wajackoyah, sijui Jakoya, wengine na wengine, kama ningeenda mbele hao ningewashinda mbali sana, si ni kweli? Wao wangefanya heshima ili kuwe, because the way we are going forward, this country will be between two or three political parties. Lakini kwa sasa mimi natosheka kwamba Wabagusi wameamua Raila atakuwa president. Huyu ndugu yangu ametaabika. Hebu jameni, tujitoe kwa roho safi wa Kenya, tumfanye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya akisaidiwa na dada yangu Martha Karua, na mimi nitakuwa hapo nyuma yao. Yaani nyinyi msininyime kazi, mkiwaangusha hawa mimi sina kazi. Wangapi watanisaidia tupate hiyo kazi na wale wengine?